Yes, bana, mimi naitwa Jackie Charles, your favorite girl, the baddest on AK47, and this is Rick Media. Unaweza kutucheck kupitia Instagram ni Rick Media TZ, lakini pia vile vile unaweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Rick Media ili uweze kuwa kwanza kupata zile stories zote kale ambazo tutakuwa tunaziweka. Niko na FOBY. Bana FOBY, inakuwaje?
Poa, namshukuru Mungu.
Fresh kabisa. Hiyo Barcelona inakuwaje kuwaje hapo?
Ndio chama langu nalipenda.
Au sio? Mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Hivi posti video za mashabiki ambao wanakuwa wana support ngoma zako, hicho ni kipimo cha kuonyesha kwamba ngoma inakuwa imepenya na inasikilizwa sana na watu, na mashabiki, au inakuwa vipi?
Kiukweli nafikiri walioanzisha huu mtindo walikuwa na lengo la ionekane kuwa watu wanakubali sana ngoma. Unajua zile, sio wengine wafuata mikumbo tu. Lakini kwa mimi nilivyoona ukiposti, mimi niko real sana. Sijawahi kuwa muongo, sijawahi kudanganya. Kiukweli ukiposti zile video, mara nyingi watu unawaaminisha watu kuwa ngoma imekubalika, ngoma inaenda. Umeelewa? Lakini pia kuna watu, kwa mfano mimi wananicheki watu ambao wengine siwaombi, umeelewa, wana posti. Wengine hivyo yani, wengine kwanza mwanzoni kwa mfano mimi nilikuwa naweka namba. Ukiweka namba pale unashangaa wengine hawatumi, hawafanyi nini, lakini wengine kumbe wanakudm, wengine wanafanya nini, umeelewa? Kwa hiyo ile mimi nafikiri watu tunafanya kwa sababu ya kufanya promotion ya ngoma. Ni moja ya kufanya promotion ya ngoma ili iende zaidi ya.
Gap ya kutoa ngoma yako ya Sina Muda ambayo ndio ngoma mpya ambayo inafanya vizuri sasa hivi na ngoma ambayo umeweza kumshirikisha Barnaba imekuwa ni gap ndogo sana. Kwa nini umeweza kufanya hivyo? Watu wamezoea kwamba mtu akitoa ngoma anasubiri labda kama miezi 4 hivi iende ili aweze kuja kutoa ngoma nyingine. Kwako wewe imekuwa ni muda mfupi sana. Kitu gani ambacho kimepelekea wewe ufanye hivyo?
Namshukuru Mungu yani kwa sababu kila mtu anahisi kuwa ni muda mfupi. Nashukuru kwamba ngoma zangu mimi zinaendaga taratibu. Taratibu kama mimi mwenyewe ninavyoenda. Kama ndege tu, sio ndege wa nyama au ndege, hivi ndege sio mnyama eh? Ndege sio kama ndege wa kuruka wale, ila ndege kama ndege yani hizi tunazopanda, umeelewa? Inaanza taratibu, inatembea, inaongeza spidi, inaongeza spidi, inakimbia, inaanza kupaa, hiyo haionekani mawinguni. So hiyo ndo jinsi mimi ninavyoenda na ngoma zangu ndo huwa zinaenda hivyo. Nafikiri labda kwa sababu ya wakati mwingine uandishi wangu, watu hawaelewi ngoma kwa haraka, umeelewa? Wanachelewa kuzielewa. Yaani okay, kumbe hapa aliongea hivi ndo ngoma inaenda, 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 inaenda. Kwa hiyo Twende nilitoa mwezi wa 5, kitu ambacho watu hawakijui sasa. Mwezi wa 5 ndo niliachia Twende na video yake nimeiachia mwezi wa 7. Alafu Sina Muda nimeiachia mwezi huu wa 8. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba utaona hapo sio kwamba ni gap dogo, ni sahihi kutokana na game ya sasa hivi jinsi ilivyo.
Hapo hapo kwenye uandishi. FOBY, wewe ni mwanamuziki lakini pia ni mwandishi. Kuwa songwriter kuna faida gani kwako mpaka sasa hivi, kwa sababu umekuwa ukiwaandikia hata na watu wengine ukiachana na kujiandikia wewe mwenyewe?
Kuna faida kubwa kwa sababu kuna nyimbo nilizoziandika nimepata connections ya kuwafanyia watu wengine hata wa nje. Nimepata collabo mbalimbali kutokana na huo uandishi. Wakati mwingine nilikuwa nakwama kodi kwa ajili ya uandishi na nalipa kodi. Kwa hiyo yani uandishi umenipa faida nyingi kiukweli. Yeah.
Watu wanakuwa wana appreciate. Kuna wasanii ambao wanakuwa wana appreciate wakienda kwenye media hivyo wanasema kabisa kwamba hii ngoma mimi bwana nimeandikiwa na FOBY na vitu kama hivyo. Lakini kuna wengine ambao hawaku appreciate, yani hawasemi kwamba mimi nimeandikiwa na vitu kama hivyo. Ni msanii gani ambaye umekuwa ukimwandikia na unatamani kuendelea kumwandikia mpaka sasa hivi?
Banana Zorro, Celine, yule aloimba Jitume yule. Wengi natamani kuwaandikia, wengi wengi tu.
Kwa nini sasa Banana Zorro? Yani kwa katika legends wote kwa nini Banana Zorro?
Banana Zorro kwa sababu kwanza ni legend, ni mtu ambaye hajawahi kuandikiwa wimbo tangu aanze muziki wake. Mimi ndo mtu wa kwanza kwa yeye kumwandikia wimbo. Kwa hiyo naheshimu sana hicho kitu, na yeye aliniambia Banana Zorro ni mwandishi pia. Amefanya kazi muda mrefu, afu anakuja kuniamini mimi. So poa. Na yeye mwenyewe alikuja kwa C9 pale, sikiza makazi nini, akaona oh, huyu dogo nitafutie.
Nimwandikie, aniandikie. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana, ndio maana natamani sana nimfanyie dude jingine. Na aliwahi kunicheki, "Wewe mdogo wangu vipi tena?" Kwa hiyo nitafanya naye tu tena.
Hapo hapo kwa C9 pia umegusia kitu na nataka nijue unamzungumziaje C9 na ana mchango gani kwenye career yako ya muziki, lakini pia kwa sasa hivi mna ukaribu gani?
C9 mimi ni baba yangu. Yaani nikiongelea muziki C9 ni baba yangu. Yaani nawaambiaga sana watu kuwa kwenye muziki C9 ni baba yangu. Yaani watu inabidi wajue hivyo, na mahusiano yetu ni makubwa, mazuri. Na kama watu hawajui, mara nyingi naonaga maswali, "Oya, kazi siku hizi unafanya kwa Kimambo, kwa Stukizi, si kwa Gachi, kwa nani? Mbona kwa C9 hufanyi kazi?" Yaani kazi yangu mimi yoyote dadi lazima ajue. Umeelewa? Yaani lazima niwe namwambia dadi ba, kuna ngoma nimefanya sehemu fulani hiyo. Bonge moja ya kazi bana. Afu kama watu hawajui kwa C9 ana roho fulani ya tofauti. Yeye ndo huwa anatushauri. Kazi nyingi mimi nafanya naye, yeye anatushauri kwamba for badili sound. Hebu nenda kafanya na producer mwingine, kafanya hivi. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye yaani ile jina la ambalo mimi najiita undefined person ilibidi na yeye ajiite yani. Huwezi kumdefine C9. Ana roho ya tofauti ya
Watu wanavyokuchukulia FOBY, wewe ni msanii mkubwa na kwa muziki ambao unafanya wanategemea kukuona kwamba uko kwenye peak, yani wakusikie each and every day huko ma Instagram, YouTube na vitu kama hivyo, lakini inakuwa tofauti. Ni kitu gani ambacho kinakwamisha sana hizi harakati zako?
muda.
Kwa nini muda? Mbona watu wengine nao wanafanya vitu vingine na wanazidi kupenya, wanasikika?
Lakini kila mtu na wakati wake, sio? Kwa hiyo kila mtu na wakati wake. So time yangu mimi ikifika wala hamtatafuta. Utaniona tu moja kwa moja.
Kwa hiyo muda ndio utaongea.
Yaani muda ndo utaongea, muda ule wakati wa Mwenyezi Mungu ule. Wanasemaga hata kama watu wanakufanyia si vitu gani wanakuchelewesha, lakini kuna wakati sahihi ambao Mwenyezi Mungu anaona, mnamuonea sana jamani. Ule pale ule. Kwa hiyo ndo muda huo utafika. Na mimi nawaambiaga watu yani kuna neno, kuna tweet waga na tweet afu natakaga
Inasemaje hiyo tu?
ni post la gaili.
Basi sasa iseme sasa hapa. Hapo tutachukua maneno afu tutayapost.
Nitaisema siku nyingine. Yaani tweet inasema, sema ngoja niiseme kwa sababu mtu yote anaweza kuitumia. Ni tweet ambayo mimi, unajua mimi tweet zangu mara nyingi huwa nafikiria sana vitu, japo kina zaidi wale wezi wezi zaidi wananiibiaga ibiaga sana zaidi P the MC. Yaani nikiposti kitu wao yeye mwana hip hop, lakini nikiposti kitu utakuta lazima anakiiba, anabadilisha neno dogo tu moja basi, sema sio mbaya.
Basi tuambie tu.
Kuna tweet moja na niliandikaga, jamani, endeleeni kuniroga ila mtakuja kukosea tu masharti.
Kwa hiyo FOBY unahisi unarogwa? FOBY?
No, mimi sirogwi. Mimi hamna mtu anaweza kuniroga. Huo ni msemo tu ambao mimi nimefanyaje?
Sasa watu wanaweza wakahisi ni kweli.
No, hamna. Ni basi, na ndio maana huwa siposti. Kwa sababu mtu anaweza kahisi kama narogwa. Ni msemo ambao mimi huwaga unanijia na mara tweet nyingi huwaga na tweet. Ni maneno tu ambayo huwaga nasema.
Wasanii wengi sasa hivi wakitaka kutoa kazi lazima watengeneze na kiki kidogo hivi. Yaani mpaka tunaona hadi kina maprofet wale wanafanya hivyo. Kwako wewe kiki iko vipi? Kiki ina faida kwako ama na umeshawahi kutumia kiki ili kupush kazi zako?
Mimi huwa natumia labda kiki, naamua sasa ngoja nitumie kiki au nini? Au labda hivyo wanavyofanya wenyewe, wanaposti mapicha yale au mavideo na mabebe nini, makissing. Mimi sasa hivi ingekuwa yani hivyo, lakini sitaki kutumia hivyo vitu kwa sababu kwanza mimi wazazi wangu ni mashabiki zangu pia. Mimi nikiwa kwenye radio kwenye nini, mama yangu utasikia, "Oh mwanangu nakusikiliza. Oh mwanangu nilikuwa nakusikiliza," na nitumia message, mwanangu nakusikiliza. So eti nipo kwenye kipindi alafu naulizwa na mtangazaji, FOBY, ile picha vipi ya uchi ile? Alafu mama yangu anasikiliza. Unajisikiaje? Kwa hiyo sipendi mimi hizo mambo. Mimi nitaenda hivi hivi taratibu, yani muziki wangu leo nitajulikana na watu 10, kesho 20, kesho kutwa 30, mpaka nakuja kuwa rich man. Yo.
That's FOBY. Na watu wanaweza labda kuuliza kwamba uko kwenye management. FOBY uko kwenye management gani, na kama hayupo unajisimamia mwenyewe au iko vipi? Maana sasa hivi kila mtu yuko kwenye management, labda akitoka basi anaenda kujisimamia mwenyewe na anaanzisha management yake labda ama recording label yake. Wewe kwako iko vipi?
Mimi nataka niajiri ma manager wangu.
So sasa hivi wewe unajisimamia mwenyewe.
Yaani mimi niko mwenyewe, ila tu kuna wale mapusha. Sio mapusha waganja, mapusha. Yaani kuna yule mtu ambaye unataka kutoa kazi. Yo bro Janken, nataka ni shoot video brother, tunafanyeje? Ah, FOBY, mdogo wangu. Ah, mimi nataka ufike pale. So kuna M hapa, njoo chukue. Bana read na video bana, tunafanyeje? Oya, nakutumia hapo M na nusu. Fresh, mimi mwenyewe na shilingi ngapi? Nimepiga show kadhaa. Na M chupa hicho hapo cha milioni 3.5, milioni 3 na shoot. So mimi naishi kimtindo huo, na nikisema kama management, na mameneja basi kama ndio hivyo wengi sana.
Lakini njia nzuri ya kufikia malengo ni ipi? Ya kuwa chini ya management kabisa, yani wamekusign kwamba FOBY utakuwa chini yetu, au ile kujimanage wewe mwenyewe kama hivyo unakuwa na washikaji ambao wanakuwa wanakusaidia mkwanja kwa ajili ya wewe kuweza kufanya kazi zako?
Njia sahihi ni ile ambayo anaipanga Mwenyezi Mungu kwenye kufanikiwa kwako. Unaweza ukaa kwenye management ukafanikiwa kwa muda mfupi, ukitoka tu unashuka chini, mifano tunayo. Na unaweza usiwe na management ukachelewa kutoboa, lakini ukitoboa jumla, tunayo mifano kina Blue. Hawana management lakini wametoboa mazima. Kwa hiyo
Hapo hapo sasa, Harmonize alikuwa kwenye management na sasa hivi inasemekana anataka kutoka ili akafanye kazi mwenyewe. Na wewe una experience ya kufanya kazi mwenyewe, una ushauri gani kwake?
kama sema hiyo kuongelea mambo.
Tunasema tu unakuwa na ushauri tu kama msanii mwenzio.
Umeona mimi nilivyo? Mimi naweza kufanya kazi muda wowote kwa sababu mimi ni yani nazama chocho mwenyewe. Mimi tangu mara ya kwanza nilikuwa nazama chocho mwenyewe. Nimefukuzwa sana kwenye maredio yale na walinzi. Msogee hapo bana, tazi na kuona bana nini. So I know each and everything kwenye kupitia muziki. Kupush ngoma, sijui kufanyeje, najua kila kitu. Umeelewa? Kwa mtu ambaye alikuwa anafanyiwa kila kitu, kama Harmonize alijifundisha hivyo vitu, sawa, anajua nipite wapi, nipite wapi, nipite wapi, wala sio shida. Anaweza akabarikiwa na Mwenyezi Mungu, umeelewa? Akafanya kazi nzuri, tofauti hata na alivyo labda alivyokuwa WCB, umeelewa? Akapanda zaidi, lakini kama hakuwa na misingi ile ambayo Mondi aliitengeneza, kiukweli yani hawezi kufika huko. Lakini mimi mara nyingi na uoga napenda kurudi kwenye Mungu. Mungu huyo ndo anapanga kila kitu. Kwa hiyo kama alipangiwa kufanikiwa zaidi akiwa nje ya WCB atafanikiwa zaidi. Kama alipangiwa kufanikiwa zaidi akiwa ndani ya WCB, basi akitoka hataweza kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Mungu ndo ana majibu yote yani. Ila kikubwa ni kukaza na focus yako wewe ndio inaweza kukufikisha sehemu.
FOBY, ulisema kwamba umeinvest takriban milioni 70 kwenye muziki. Hizo pesa zilikuwa zinatoka wapi? Kwenye ulikuwa unapewa kama hivyo unavyosema na washikaji na nini na nini, ama zilikuwa ni za kwako binafsi? Na kwa nini sasa ukainvest kwenye muziki na sio biashara nyingine?
Yani milioni 70 ni kama ile ni unajumlisha, si ndio? Kitu ambacho watu hawakijui, mimi ni maarufu sana mkoani kwetu. Umeelewa? Na ni mkoa ambao hata sasa hivi nikiishiwa kodi nikirudi kupiga show napata pesa nalipa kodi. Umeelewa? Kwa hiyo pesa nilizowekeza tangu naanza ile labda Star, kwanza kuna ngoma moja ilikuwa inaitwa Back to Me ambayo ilihiti kimkoa. Yaani ndio ngoma namba 1, hata ile Star ambayo wenyewe bongo mnaiona bonge la ngoma. Lakini kuna ngoma inaitwa Back to Me, kama sijaimba mkoani kwetu simalizi show. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ilinipa mafanikio kiasi kwamba nikienda wilaya yoyote au kijiji chochote cha mkoa wa Ruvuma lazima nitafanya show. Kwa hiyo hakuna mtu alionipa hizo milioni 70 na hazikuwa kwa mara moja, lakini ile ni mahesabu tu niliyoyapiga kwa mimi kwa kidogo. Tena inawezekana milioni 70 zikawa kidogo.
Hizo milioni 70 umeweza kuzihesabu toka mwaka gani yani mpaka sasa hivi unahisi zimefika hizo milioni 70?
Mwaka 2016 nilivyoanza kutoa official labda kazi yangu ile Star. Though hapa nyuma nilitoaga ile Back to Me, pia kuna budget ilitumika. Kwa hiyo nikiangalia mimi nauli ninazotumia kwenye mambo ya kila siku kama hivi haya magari, studio, video, umeelewa? Nguo, umeelewa? Vyakula, kwa sababu ukitoka kwenda kufanya kazi ya muziki kile chakula tayari kinaingia kwenye budget ya kwanza milioni 70 ndogo.
Tufanye 100.
100 na kitu.
Okay.
Kuna ile hashtag yako ile ambayo unakuwa unaiweka sana kwenye posti zako ile inasemaje tena, hebu nikumbushe.
Kuna tetea muziki mzuri.
Hapo hapo kwenye tetea mziki mzuri, unakuwa unamaanisha nini hasa?
Mimi ni mwanamuziki, lakini nina sikio la muziki. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa muziki pia. Yaani naujua kabisa huu muziki mzuri, najua hii ni hit song, hii hapa ni kopo, hii hapa si ipoje, umeelewa? Yaani mimi Mwenyezi Mungu ananitengenezeaga mpaka graph kwenye kichwa changu. Mimi kuna kitu hapa C9 anajua. Ni akiona hii interview C9 atacheka sana. Mimi kuna kitu hapa.
Hapo ndo kuna graph.
Kuna kitu ambacho yani kikigota, yani ukiniona nasimama au yani ngoma naisikiza nafanya kitu fulani ujue kimegota. Kwa hiyo hata C9 si nani wewe wanajua. Kwa oya C9 mwenyewe akinitumia ngoma utasikia akiona kimya ajua baba haijagota, haijagota.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa wana support kazi ambazo ni mbovu mbovu, yani hicho kitu kinakuumiza sana.
Yani kuna kipindi kama unatembelea kwenye page yangu pia huwaga na posti watu ambao mimi hata mimi mwenyewe siwajui. Na huwa naomba kabisa jamani mumtagi kama mnamjua mimi nitamposti. Nitaweka nita mention pale. Nikiingia YouTube nikikutana na kazi kali ambayo nahisi kabisa ilistahili kwenda juu afu haijaenda kwa mapenzi yangu, naichukua naiposti. Afu natamani yule mtu afike sehemu. Unajua mimi kuna kipindi huwa nashangaa. Yaani kuna watu wana uwezo wanajua, lakini sijui kwa nini watu afu wanaopataga mameneja ndio wengi, yani unakuta unayempata meneja. Umeelewa? Lakini kuna watu yani wanajua kabisa wapo kina Nemo wale. Unamchukuliaje Nemo?
Kale.
QJ.
Kale.
Watu wanajua, yani ile kindaki ndaki, lakini unakuta yani wapo tu wakina mabro wale, kina Gosby wale. Wale ndio wanajua mziki wale.
Alafu ngoma zao yani inakuwa kawaida sana.
Kawaida sana, ile ndo maana ya mimi kutetea mziki mzuri. So kuna siku nitakuja kuwa na empire yangu ambayo mimi na support watu, natetea mziki mzuri. Nikiona tu nikipita mtaani ngoma kali nina uwezo, hey, tunashuti, tunafanya hivi, tunafanya hivi, naipeleka ngoma na achana naye. Jiendeleze mwenyewe. So huo ndo mpango wangu mkubwa sana.
Ulikuwa unataka kufanya ngoma na Hamisa Mobetto, imekuwaje mpaka sasa hivi?
Hatujafanya.
Kwa nini? Na wakati ulimsaidia, akatoa ngoma yake, ulimwandikia, kwa nini kwako yeye sasa hivi imekuwa ngumu?
Mi Mobetto niko naye fresh.
Sawa, ndio sasa ile kufanya naye kazi sasa imekuwaje, imeishia wapi au yuko busy sana?
Hamna, hata mwenyewe niko busy sana sasa hivi.
Sasa imekuwaje?
Yaani niko busy sana sana. Fresh, yani tuko fresh. Yani muda wote tunaweza tukafanya kazi.
Kwa hiyo tutegemee siku yoyote.
Kwa sababu tuna chat sasa hivi we good. Tunafanya hivi, tunafanya, yani tunafanya kila kitu sasa hivi. Kwa hiyo yeah, tutafanya tu, tutafanya.
Okay, basi kitu cha mwisho cha kuwaambia mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Rick Media.
Nawapenda sana, nawaheshimu sana, napenda wanavyonipenda na mimi nawapenda sana kwa sababu umeona kazi ninavyozitoa mimi, wananisupport, naona comments zao, yani kuna kipindi mpaka machozi yanalenga zile comments, umeelewa?
Hata hapo naona.
Kwa sababu ya upendo ambao wao wananipenda mimi, yani wanataka waone mimi nafika sehemu fulani. So nawaomba, hakuna mtu ambaye anaweza kunifikisha mimi sehemu zaidi ya wao. Wasio wanapenda tu kulalamika, mbona FOBY ana uwezo mkubwa afu afiki, kumbe wewe ndo mwenye sababu ya kuweza kunifikisha mimi sehemu. Umeelewa? Kwa hiyo nawapenda mashabiki zangu, kikubwa wanifuatilie. Mimi natumia FOBY YouTube, FOBY. Maneno haya manne. So subscribe pale uweze kupata updates nikiweka tu kitu. Umeelewa? Kwa hiyo ukisubscribe bonyeza na ile kikengele ili hivyo, yani nikiweka kitu, nikitupia kitu nani. Kwa hiyo video ya sina muda soon itafuata. Kwa hiyo watu wa follow hivyo vitu, lakini wasisahau kunifollow on Instagram. Natumia FOBY Official. Twitter FOBY Official, Facebook FOBY Official. So everywhere is FOBY Official. Yeah.
Basi shukran sana, asante kwa muda wako.
Asante sana pia.